Karibu tena kwenye BIN KTV Online, langu jina naitwa Bin Said Mwanza. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya BIN KTV Online, ni kuombe basi subscribe ili uwe karibu na BIN KTV Online. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho kilifanyika ama kilipitikana juzi pale kwenye Trace Award ambazo ziliweza kugawanywa ama kupewa kwa wasanii pale Zanzibar. Kwa hiyo mimi nilipenda kitu kimoja na ambacho hakijazungumziwa na watu wengi, lakini mimi nitaka nikuletee wewe kama shabiki wa BIN KTV Online. Ni kitu kimoja ambacho mimi nilikipenda. Tony 16, mtangazaji wa Crown Media, ambaye huwa kwenye kipindi cha The Throne pale Crown Media. Alikuwa pale Zanzibar na alikuwa na hoji wasanii tofauti tofauti, na naweza nikasema bahati nzuri akaweza kumhoji pia Diamond Platnumz. Lakini kwa hiyo interview niliweza kupitia comment, watu wanasema kwamba angekuwa Alikiba angeweza kuhojiwa na Wasafi, lakini Diamond ameweza kuhojiwa na Crown. Kwa mimi naweza nikasema kwamba Tony, he do his job, amefanya kazi yake na anajua nini maana ya journalism, na ndo maana aliweza kumhoji Diamond, kwa sababu yeye akora kwamba bosi wangu ana bifu na Diamond na siwezi nikamhoji kwa sababu bosi wangu ana bifu na Diamond. Kitu ambacho alikifanya, alifanya kama journalism inatakiwa kufanyika. Alimhoji Diamond na alimuuliza maswali ambayo alikuwa anapenda kumuuliza, na Diamond alimjibu kama alivyokuwa napenda. Kwa hiyo when it's coming to business ama medias, Diamond ana media ambayo inaitwa Wasafi na Alikiba ana media ambayo inaitwa Crown. So tunaenda kwa watangazaji. Mtangazaji unapoajiriwa kwenye hizi media na unajua kwamba bosi zako ama bosi wako na bosi wa hii media hawakwagi wanabifu, wewe usiingie kwenye bifu yao. Wewe fanya kazi ambayo ilikuleta pale. Ikiwa kama utampata nafasi ya utampata Alikiba, moja Alikiba. Ikiwa utampata Diamond, moja Diamond, kwa sababu wewe uko kwenye kazi yako na ndo media inasema, I mean, na ndo journalism inasema, ama kuwa kama report wewe, I mean, reporter unatafuta habari. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kwa sababu bosi wangu ana bifu na mtu mwingine ndio maana siwezi nikamhoji. Kwa hiyo mimi nampa shout out sana ama big up sana Tony 16 kwa kufanya kazi nzuri na kuzingatia rules za journalism. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya, amefanya kazi yake na ameweza kumhoji Diamond, na watu wanazungumzia kwa hatua mbaya kwamba Alikiba angeweza kukataa kuhojiwa na Wasafi. Lakini sasa tuangalie watangazaji wa Wasafi tayari washawahi kumwendea Alikiba na akakimbia. Ikiwa kama aishakimbia basi Alikiba atakuwa na matatizo. Kwa hiyo hizi ni business za media na zinaomba watu wahojiwe ili kupata content, ili media yao iendelee. Kwa hiyo sasa unapokuja wewe mtangazaji na kuingia kwenye bifu kati ya bosi wako, kwenye bifu ya bosi wako, basi hutoweza kufanya kitu kizuri kama mtangazaji. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya Tony 16 alifanya kama reporter na kama journalist kwamba natakiwa nifanye kazi yangu, wote ambao atakuja kwenye red carpet natakiwa nipite naye, na ndio kitu ambacho alikifanya Tony 16. Kwa hiyo watangazaji pia ni waombe mnapoajiriwa kwenye hizi TV mbili, Crown Media na Wasafi Media, achana na mabifu Eti kwamba bosi wangu ana bifu na huyu na mimi siwezi nikamhoji. Fanya kazi yako kama reporter, kama mtangazaji, ili uweze kupata content ambazo wewe unazihitaji. Kwa ndo vitu ambavyo vinatakiwa wewe kama journalism, na sio kwamba kwa sababu hii ni Crown na siwezi nikaenda kumhoji Alikiba, siwezi nikaenda kumhoji Abdul Kiba, siwezi nikaenda kumhoji Mbosso kwa sababu ni wa WCB, siwezi nikaenda kumhoji D Voice kwa sababu ni wa WCB na bosi wake na bosi wangu hawaongeagi. So and make sense. So kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukitafakari kama watangazaji, na sio kuingia bifu ambayo wewe hauhusiki, wewe kama mtangazaji, na unaingia kwenye hiyo bifu, utashindwa kwenda kuhoji watu wengine. Na mtangazaji hakuagi shabiki, mtangazaji anapendaga watu wote. Lakini ukishasema wewe mwenyewe mimi nampendaga mtu fulani, ina maana kutakuwa na kasoro ndani yako wewe kama mtangazaji. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo nilitaka niongee. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Tony 16 ambavyo alifanya vitu vizuri sana na alijua nini maana ya journalist. Kwa hiyo naitwa Bin Said Mwanza na tukutane wakati mwingine. Toa komenti yako hapo chini ikiwa kwamba unakubaliana na hichi ambacho mimi nimeweza kukiongea. Asante sana na tukutane wakati mwingine.